Zaidi ya wagonjwa 35 kutoka mikoa mbalimbali hapa nchini wamefanyiwa operesheni ya nyonga na magoti katika hospitali ya Arusha Lutheran Medical Center kwa kushirikiana na madaktari bingwa kutokea nchini Marekani waliofika nchini kwa ajili ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan.
Wa kuwashika mkono watu ambao walikuwa na uhitaji mahususi wa kubadilishiwa nyongo na magoti umeendelea kwa mafanikio makubwa sana tangu wageni wetu madaktari 60 walipoingia hapa hospitali ya ALMC. La pili, madaktari hawa kama alivyosema dokta wamefanya clinic kwa watu wengi. Kumekuwa na mamia ya wagonjwa ambao wamefanyiwa clinic, lakini nafasi ambayo ipo ya kuweza kuwafanyia upasuaji imeruhusu nafasi ya wagonjwa 50. Mpaka sasa hivi wamefanyia wagonjwa 35 ambao tayari wamebadilishiwa nyonga na magoti au wengine magoti au wengine nyonga peke yao. Jambo la pili, mpango huu wa mama wa upendo wa mama na Samia Love una lengo la kuwagusa wananchi sio tu hapa kanda ya Arusha. Tunaangalia uwezekano wa kanda zingine nchini kwetu kuona ni jinsi gani madaktari wa ndani na madaktari wa nje wanaweza kushirikiana katika mazoezi ya kuokoa maisha ya watu katika majanga na mitihani ambayo inatupata sisi wote kwa nyakati tofauti, hasa wakati ambao mtu ana uhitaji wa kutembea, asimame, alishe familia yake, ajenge taifa. Na leo kama alivyosema daktari bingwa Steve Meyer, wanaendelea madaktari 60 kama tunavyozungumza hapa kuendelea na huduma ya upasuaji. Siku zote wamefanya kazi mpaka usiku na wameanza kazi mapema kuanzia saa 11 wanakuwa wamefika. Na kama alivyosema daktari, wanafanya kazi bega kwa bega na manesi wa Kitanzania na madaktari wa Kitanzania, wakibadilishana sio tu uzoefu, lakini wakibadilishana mbinu husika katika zoezi zima la upasuaji na teknolojia mpya ambazo zinaendelea kubuniwa kila wakati. Na la mwisho, tunao watu wengi ambao wote tunafahamu wamekuja katika mikoa mbalimbali ya Tanzania wakitegemea kupata huduma hii ambayo imetolewa bure bila malipo yoyote, lakini sio kila mgonjwa ameweza kupata huduma hiyo. Sababu kubwa ni kwamba hakuna tu nafasi. Muda ambao madaktari hawa wanao, hata kama wameendelea kufanya kazi kwa masaa mengi sana, haitatosha kumtibu kila mtu ambaye angependa apate matibabu haya. Na kuna watu ambao wameondoka na bado wapo kwa huzuni kubwa. Na sisi kama organizer na mimi kama mratibu wa zoezi hili zima la upendo wa mama na Samia Love katika kuwafikia watu, ninapenda kusema Mheshimiwa Rais wetu ametoa maelekezo mahususi kwamba shirika hili la Operation Walk watafanya majadiliano maalum, waingie makubaliano maalum na Wizara ya Afya kwa ajili ya kuongeza wingi wa timu zinazokuja kwa ajili ya kufanya huduma kama hii katika kanda mbalimbali hapa nchini.
Wageni hawa ili kufanya operation hizi za total knee na total hip replacement. Operation zinaendelea vizuri. Tumeanza kuanzia siku ya Jumamosi jioni, alafu Jumapili, Jumatatu na leo Jumanne. Mpaka sasa tumeshafanya wagonjwa sio chini ya 35, lakini kwa procedure ni zaidi ya 35 na mpango ni kufikia namba angalau 50. Kwa hiyo tunapenda kuambia wagonjwa wanaendelea vizuri. Jana tumewaona na leo asubuhi pia nimepita wodini kuwaona, wanaendelea vizuri, wanafanyiwa operation leo, kesho wanaanza kufanya mazoezi, hawana maumivu makali na wanaendelea vizuri kabisa. Tunashukuru sana kwa ajili ya huduma hii ambayo inaendelea na kila mmoja ambaye amehusika katika kutoa matibabu haya. Changamoto zipo sana sana watu, kwamba wale ambao wanaweza kufanya hawapo wengi, wako wachache. Tunao lakini sio wengi. Kwa hiyo kwa ujio wa hawa wageni wana share knowledge, knowledge transfer. Kwa hiyo wana share knowledge na watu wetu ambao tunao hapa, na kila operation inayofanyika ina daktari wa hapa kwetu, ina muuguzi wa hapa kwetu, ina mtoa dawa za usingizi wa hapa kwetu. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tuna share knowledge. Kwa hiyo changamoto moja hapo kubwa Hatuna madaktari wengi ambao wanafanya operesheni hizi.
Naitwa Diana Maziku Chenya, ni mkazi wa Dar es Salaam na miaka 25. Yes. Nimemaliza chuo mwaka jana, sasa hivi niko intern. Nilipokuwa mdogo nilipata ajali ambayo ilisababisha huu mguu wa kushoto uwe na defect kwenye nyonga. Yes, kwa hiyo ile cartilage ya nyonga yangu ilikuwa inalika. Kwa hiyo ikafanya na mifupa hiyo inasagana. Kwa hiyo nikitembea au nikifanya kazi sana mguu unakuwa unaniuma, na pia huu ni mfupi kuliko mwingine. Ulikuwa mfupi kuliko mwingine, kwa hiyo nikawa nachechemea sana. Kwa hiyo ule kuchechemea inategemea pia na kiwango cha maumivu na nini. Nimekuwa nikiumwa kwa miaka 13. Yes, tangu nianze kupata ile tatizo. Nimefanya matibabu mbalimbali hapa na pale kupunguza maumivu, kuregulate movements, hivyo. Hii huduma bwana tulipata kutoka kwenye magrupu ya WhatsApp ya watu walikuwa wana share, tukaona hiyo habari kwamba kuna opportunity ya kufanyiwa upasuaji wa nyonga bure. Yes, na tulielekezwa kuja kwa ajili ya kufanyiwa vipimo vya awali mwezi wa 6. Kwa hiyo nikaweza kuja kutoka Dar es Salaam mpaka huku kufanyiwa vipimo. Na baada ya hapo tuliambiwa tusubirie majina watakaoweza kufanyiwa operation. Yes, na mwezi wa 8 tukaitwa. Yes, kwa hiyo nikaja kwa ajili ya kufanyiwa hivyo vipimo vingine na kupata kama majibu utafanyiwa operation lini. Yes. Napenda kushukuru kwa aliye arrange hii nani nzima kwamba ametusaidia sana. Yeah. Na pia tunamshukuru Mama Samia kwa kupitisha wazo hilo na kuweza kusababisha liweze kutokea. Na pia tunashukuru Operation Walk au wazungu waliokuja kwa ajili ya matibabu haya. Yes, they are very nice, they are kind na wanafanya matibabu vizuri, wanakusikiliza mgonjwa. Yes, it has been a very exciting experience na pia matumaini ya kupona ni makubwa sana. Yes, kwa hiyo na pia huu mguu wangu umeweza kuongezwa urefu kidogo. Yes, kwa hiyo ile imbalance itapungua. Yes, kwa hiyo kuchechemea kule kutaisha. Yes, kuna umuhimu kwa sababu wagonjwa ni wengi sana na wengi wangependa kupata hii opportunity pia ya kuweza kurekebisha viungo vyao vya mwili vinavyoumia na vinginevyo.